Nchi yetu, changamoto kubwa ya vifo vinavyowapata ndugu zetu vinatokana na magonjwa yasiyoambukiza, magonjwa yanayosababishwa na tabia ya maisha yetu, kutofanya mazoezi. Mimi nieleze kufurahishwa kwangu na utaratibu huu uliowekwa ambao unatufanya tusukume zoezi la uandikishaji kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Usukumaji wa ajenda hii kuenda sambamba na michezo pamoja na zoezi la kuboresha afya yetu. Niwahakikishie zoezi hili lisiwe ni kwa sababu tu ya kusukuma ajenda ya kuandikisha wananchi kwenye daftari la kupigia kura, iwe ni utamaduni wa kudumu. Na kwa sababu leo RMO ndo alikuwa yuko mbele akituonyesha namna ya kuwekaweka viungo sawa, nadhani kila Jumamosi hata kama hatutatembea umbali mrefu, lakini tukikutana uwanjani namna hii tukanyosha nyosha viungo tukarudi nyumbani, mambo yatakuwa mazuri. Wote mnajua, amesema hapa mwenezi wetu wa mkoa kwamba kuanzia jana tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024 mkoa wetu na maeneo mengine ya nchi tumeanza zoezi la kuorodhesha wananchi kwenye daftari la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Zoezi hili ni muhimu kwani linatupa fursa ya kufanya uamuzi wa viongozi tunaowataka watuongoze katika maeneo yetu tunayoishi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Wito wangu kwenu, jitokezeni kwa wingi, jiandikisheni, jiorodhesheni kwenye daftari hilo. Mkijiorodhesha mtatumia haki yenu ya msingi na mtaondoka kwenye lawama za kwa nini huyu na kwa nini yule. Badala yake utashiriki kuamua nani unaamini atawaletea maendeleo kwenye mtaa, kijiji, kitongoji unachoishi kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Uamuzi huu ni muhimu, unakuhitaji wewe, na tusikubali kumwacha mtu nyuma. Tuhakikishe wote tunajiorodhesha kwenye daftari hili. Uchaguzi ni uamuzi wa busara na kushiriki ni uamuzi wa busara zaidi. Wito wangu kwenu, kila mmoja asiache fursa hii nyuma.